Kubwa ni kuhakikisha tunaweza jinsi gani ya kuweza kusaidia, maana vituo vingine ni vitoto tu watoto yatima kawaida, si walemavu. Changamoto unayopata wewe kuwalea watoto walemavu, kumlea mtoto yoyote hata kama ni, lakini akishakuwa ni mlemavu ni changamoto kubwa sana sana. Fikiria wewe ungekuwa na mtoto mlemavu nyumbani, unafanya kazi, unahitaji uende kazini, unamwachia mtoto juu, utamleaje? Ndio maana unafikia hatua mama mwingine anamtelekeza mtoto kama wewe mtelekeza. Yaani kwa kweli ni jambo la kusikitika, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kututunza. Mimi nawaomba wajumbe wangu wa halmashauri kuu, hili liwe mlango kwenu. Mkiwa na chochote karibuni. Sadaka ni kitu chochote, sio lazima mpaka upate. Sadaka unavyoiona na unaweza ukaona ni ndogo, lakini huwezi kujua kwa Mwenyezi Mungu inaweza kawa ni kubwa sana. Mimi mama umenieleza na nilikuahidi, nadhani nitakufanyia surprise kubwa, ila naomba Mungu anisaidie. Changamoto yako kupatia kiwanja, nadhani ndani ya mwezi huu nitakukamilishia,
Amina, amina. Mungu akutunze, Mungu akubariki sana.
ili tuweze kuona na halmashauri kuu yangu hii itashirikiana na wenye viti wangu ninao kuweza kujichanga, tuanzishe ndani ya kata ya Wazo kukufanyia surprise ya kukujengea hata nyumba, na tutamleta hata kiongozi aweze kuizindua.
Nashukuru. Amen. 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 Amen.
Nadhani tukishirikiana wote kwa pamoja ndani ya mwaka tunaweza tukaonyesha mfano ndani ya kata ya Wazo kwa jambo hili kubwa.
Amen. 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 Amen.
Tutatafuta wadau kusini magharibi ili tuweze kukamilisha jambo hili, ili likawe funzo hata kwa wengine.
Amen.
Nina imani kwa halmashauri kuu yangu tutafanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu wote kwa pamoja atatusimamia na tutalimaliza kwa uwezo wa Allah au Mungu wa mbinguni.
Amen. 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 Mungu akubariki sana sana, lakini pia bado hujatuacha, unatukimbilia, umetuletea zawadi kama hizi, lakini umetuletea watu jopo lako kulifungulia mlango wazidi kutuona na kutushika mkono na kujali watoto wetu. Kwa kweli Mungu awabariki sana na washukuruni sana kwa kile ambacho mmekifanya. Hakika ni mfano wa kuigwa, maana kwa asubuhi hii na mambo mengi, majukumu ni mengi, lakini mmeacha yote kwa ajili ya watoto wetu walemavu.